Zoezi la sensa ya watu na makazi bado linaendelea hapa kwetu nchini Tanzania kwa mafanikio makubwa hadi hivi sasa. Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikiendelea kufanya zoezi la watu na makazi. Of course linabaki kuwa zoezi muhimu sana nchini ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10 kwa sababu ya kusaidia serikali kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo kwa faida yetu sisi wananchi. Yaani hii sensa ya watu na makazi ni muhimu kwa sababu bila kujua budget, bila ya serikali kujua idadi ya wananchi wake ni wangapi, haiwezi kuleta maendeleo mbalimbali. Hivyo na ndio maana wanatuhesabu ili kujua mazingira yetu yapoje, tunapoishi papoje, familia zetu zikoje, mali zetu zikoje. Yote hayo ni kwa faida ya kuendeleza mali zetu, kwa maana ya kututengenezea miundombinu kama barabara, lakini pia kuendelea kuimarisha ulinzi pamoja na usalama. Ni zoezi muhimu sana, lakini pia nimependa hata aina ya maswali, ni maswali ambayo ni marahisi sana kujibika, lakini ni zoezi pia ambalo linachukua muda ambao ni mfupi sana na makarani wako vizuri kwenye kuelekeza. Kwa hiyo ni wasii ndugu zangu wa Tanzania, kwa siku hizi ambazo zimebaki tuhakikishe tunawapa ushirikiano makarani na tujihakikishie kwamba tunajitokeza kuhesabiwa, kwa sababu ni kwa maslahi yetu sisi, nchi yetu na kwa vizazi vijavyo. Naitwa Kelvin Raphael Zungu.
Mimi naitwa Sumaku. Labda niwaambie tu Watanzania kwamba ilikuwa fahari sana jana kwangu kukutana na makarani wa sensa. Nikapanga utaratibu wa kutaka kutafuta kalkuleta, labda nitapambana na maswali mengi sana nahitaji kukokotoa. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Zimetumika dakika 3 tu kwangu kwa ajili ya kujibu maswali. Swali moja, jamaa wanaingia. Swali la pili wanaingia. Haichukui muda mrefu. Haichukui muda mrefu. Teknolojia walioitumia wa jamaa ni ya kisasa, nzuri na inalinda muda wa mtu anayehesabiwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi. Ni wakati wetu sasa wa kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusudi watu wote tuhakikishe kwamba tumehesabiwa kwenye zoezi zima la sensa. Sensa ni muhimu, sensa ni fahari kwetu, lakini pia sensa itairahisishia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kujua Tanzania ina watu wangapi na nini tunahitaji. Ina maana kwamba hata kwenye mahospitali yetu ni rahisi sana kujulikana kwamba sasa tiba zinatakiwa dawa fulani ziende sehemu fulani, watoto shuleni wanatakiwa hiki na hiki, lakini kwa idadi hii. Kwa hiyo tunaisaidia serikali na serikali inatusaidia sisi. Ushirikiano wa Watanzania pamoja na serikali kwa ujumla ndio tunafanikisha zoezi la sensa kuwa jepesi. Hupotezi muda kwenda kuhesabiwa. Kitu ambacho naipongeza serikali, teknolojia iliyotumia ni nyepesi mno, haikucheleweshi, haikupotezei muda. Sasa hivi kuna kitu kimoja wanaita nini hii? Vishikwambi. Bwana, hivyo havipotezi muda bwana. Swali jibu ili hapa. Hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, hupotezi muda. Ila tukumbuke tu, sensa ni kwa maendeleo yetu. Sensa ni kwa maendeleo ya taifa letu. Jamani, sensa, twende tukahesabiwe.
Bwana niite Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Kwanza ni shukuru serikali yangu kwa kuleta zoezi la sensa. Mimi tayari nimeshahesabiwa. Alafu jamani, tuache mambo ya upotoshaji kwa wale ambao hawajahesabiwa. Sensa hii na wiki utahesabiwa tu, na umuhimu wa kuhesabiwa ni kwamba mfano wake, hata ukiwa na harusi, yule mpishi anakuuliza ukumbini kutakuja watu wangapi, lazima ajue idadi ili aweze kujua sahani zitakuwa ngapi. Hivyo basi usikwepe zoezi hili, kwa sababu utaisaidia serikali yetu kuweza kujua idadi katika mipango mbalimbali, au sio bwana? Usipohesabiwa unajidhulumu na kutudhulumu sie tuliohesabiwa. Sensa 2022 tuendelee kuhesabiwa bwana. Jamani, sensa raha. Sijua ni hesabu tena ama bwana. Alafu sio maswali magumu, maswali ni mapesi. Unaweza ukaulizwa una ardhi, unajibu hapana. Una wake wanne, unajibu na mke mmoja. Alafu amekuja na kidude hicho kinaitwa kishikwambi, kiko fasta hicho, wanabonyeza bonyeza. Bwana, oya jamani, siku zimebaki chache, kama hujahesabiwa utahesabiwa. Mimi tayari nishahesabiwa. Alafu hii sensa kwa maendeleo yetu. Raha nyewe kuhesabiwa sensa. Mimi sijua ni hesabu tena jamani. Oya oya oya, sensa kwa maendeleo yetu bwana. Hai. Hai.
Anaitwa Maringo 7777, miguu ya zamani, sura mpya, Jishowe watu wakujue, kaa ndani kama utumbo, kama kuna mtu atakujua zaidi ya dokta tu alikopo katika kitengo cha operation. Wananiita baba mdogo, kila mwenye baba yoyote mimi ndio baba yake mdogo. Mimi nakwambiaje, Mtanzania, we Mtanzania, serikali hii ya Mama Samia Suluhu, wote tukubalini tuhesabiwe kwa maendeleo yetu ya taifa letu ya nchi yetu. Afu sensa haijaanza leo, tangia enzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tulikuwa tunataka tujue wanaojua kusoma wangapi, wasiojua kusoma wangapi, kaya maskini wangapi. Tumejua hiyo, tunaona tunaenda kwenye maendeleo na kazi inaendelea. Kazi inaendaje kuendelea bila kuhesabiwa wewe? Sasa Watanzania wote tujitokeze, tuhesabiwe, tusiwakimbie makalani. Jibu maswali ya kawaida tu. Usijifiche ndani kama utumbo. Kesho haki yako ikipotea utaanza kulalamika, oh, mimi sijafanywa hichi, mimi sijafanywa hicho. Hakuna, ulikataaga mwenyewe kuhesabiwa. Sasa njoo nakwambia sasa, jitokeze, tuwape ushirikiano. Njoo wasema ushirikiano, makarani wanapokuya unajitokeza pale, maswali kidogo tu, una mlemavu unasema kama yupo yupo, usimfiche kwa sababu ana umuhimu wake. Wanakuja na vile visimu vyao makubwa makubwa yale ya kupakata yale, vishikwambi vile. Unajua vishikwambi sasa ndio vile sasa unaandikishwa pale maswali mawili matatu nini, unajibu yako poa tu, haya kukamatishi kitu. Wengine unaulizwa tu una kitambulisho cha uraia, cha kupigia kula, vitu vidogo vidogo tu. Kama wewe Mtanzania, jitokeze, tumuunge mkono mama kwa ajili ya maendeleo yetu. Na hata sio maendeleo tu, hata watoto, hata kama kesho kidae, watoto wanapata maendeleo. Ndio vile ndio nakwambiaje, wote tujitokeze, tuhesabiwe kwenye sensa, kazi iendelee. Sensa kwa maendeleo yetu, sensa kwa manufaa yetu ya taifa letu, ya nchi yetu. Jamani, tujitokeze wote, tuhesabiwe. Kila mtu ajitokeze ahesabiwe. Naitwa baba mdogo hapa Maengo 7777, mgodi unaotembea ujanja ujioshtukia, itaensa mwakipale.